Monde, mwiriwe, muraho, mumeze neza? Ku ba Islam, salamu alaikum. Ku batari aba Islam, Imana ishimwe cyane. Turabaha ikaze muri conférence de presse y'igiteramo kizoba ku munsi w'ejo no ku munsi w'Imana. Igiteramo kizoba kirimo umuririmbyi kuva mu gihugu cya Tanzania, ariwe Rayvanny Vanny Boy Chui, the president, yamaze gushika ari hano. Karibu sana Burundi, tunakupokea kwa roho moja na kwa mikono miwili.
Yeah, asante.
Burundi ni nchi nzuri ya amani na upendo. Turi kumwe kandi na DJ Fanny, ari nawe yateguye igiteramo. Ino conférence de presse gutwara umwanya muto. Turaza guhera kuri Rayvanny canke Vanny Boy atubwire uko yakiriwe. Utaweza kutuambia jinsi mapokezi yaliweza kuwa kuanzia jana mpaka leo. Utuambie kuhusu concert ya Saturday na Sunday, Arena na Source du Nil. Pia utuambie jinsi Burundi umeiona. Karibu sana Burundi, tunakupokea kwa roho moja na kwa mikono miwili.
Asante sana. Mambo vipi? Mziki sio tu kwa sababu umemjua mtu au umeonana na mtu ndio utafanya kazi. Kwanza lazima muipende kazi ambayo mnafanya. Katika watu ambao mimi nakubali sana ni Big Fizzo, of course. Kwa sababu mambo vipi? Kama mmechoka hivi. Mambo vipi? Kwanza nashukuru sana yeah. Kwanza nashukuru sana Fani kwa mapokezi mazuri. Nafikiri kina shida. Yeah, kwanza nashukuru kwa mapokezi mazuri kuanzia kwa Fani, lakini pia kwa mashabiki wa Burundi. Kiukweli mimi nimefurahi sana kutoka airport, mapenzi yalikuwa mengi sana, watu wametupokea kwa upendo sana, na of course Burundi ni sehemu ambayo watu wakija huwa wanapokelewa vizuri sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba mapokezi yalikuwa sio ambapo nilitarajia, lakini pia nishukuru kwa waandishi wa habari wote mliofika, au sio bana? Nashukuru waandishi wa habari wote mliofika na mmeweza kujitokeza. Nimefurahi kuona mmekuja kwa wingi tuweze kuzungumza kwa ajili ya show ambayo tutaifanya tarehe 4 pale Arena, lakini tarehe 5 tutafanya show Source du Nil. Yes, itakuwa tarehe 5. Kwa hiyo tutapiga ngoma kwa wingi sana, au sio bana? Yes.
Makofi.
Ukinishoot na nashinda kuongea. Yes. Kwa hiyo tutakuja kwa wingi, tuchukue tiketi, sehemu zote zinapatikana. Unajua vile nafanya. Mimi nikija kwenye show siji tu kusema say yes, say yes. No, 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 no. Nikija nafanya show. Sasa kutakuwa na surprises, lakini pia sijaje peke yangu, kuna rafiki zetu pia wengine wamejiunga na sisi watakuwepo. Au sio? Kuna Madam Wema Sepetu watakuwepo, lakini pia timu kubwa imekuja, kina Lokole, kina Diva, wako wengi sana kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo surprise zitakuwa nyingi, watu waweze kuja, tuweze kufurahi kwa pamoja na tuweze kuenjoy kwa pamoja. Lakini pia nimefurahi kumuona my brother Mr. Champagne, au sio bana? Niko bado niko, tutafanya remix hiyo. Kwa hiyo nimefurahi kufika na tujitokeze kwa wingi tarehe 4 na tarehe 5.
Makofi basi ya bure. Thank you. Reka twakire na DJ Fanny, the CEO, nawe nyine atubwire uko igiteramo giteguwe, indinganizo y'igiteramo, aho imyiteguro igeze, n'ico abantu bokwitega this Saturday and this Sunday, Arena and Source du Nil. Welcome.
Murakoze cyane. Kwanza ndabashimire, mwongere mwikomere amashyi cyane. Iri ni iteka ridasanzwe muduteye. Ndazi ko muzi ko ari igikorwa cy'umumenyeshamakuru mugenzi wanyu. Kwanza ndabasaba n'imbabazi kubona mwaje, mumaze umwanya munini muturindiriye. Murazi yuko igitoro kigoye ngaha mu Burundi, mugabo ndabashimiye kuba mwashitse.
Igiteramo giteganijwe neza, kandi ndashimiye bwe by'umwihariko kuri promotion mwadufashije ku mapaje yose, ku ma YouTube yose. Ndazi mwabikoreye Rayvanny gusa, mwabikoreye na jewe umumenyeshamakuru mugenzi wanyu. Nkaba nongeye kandi kubashimira cyane. Uko igiteramo rero cya mbere giteganyijwe ni ejo itariki 4 muri Arena, aho kwinjira nk'uko mumaze iminsi mubibona ni 200,000 kuri VVIP, hakabaho na VIP 150,000, hakabaho n'urundi kibanza c'50,000, aho ku bazoba barishe VVIP bafise accès ku bintu byinshi, bafise accès kuri Wema, kwifotozanya nawe, kuganira nawe, kuba bamubona Rayvanny imbere yabo kuri stage cyane bamwegereye, ku buryo mushobora kurabana amaso ku yandi, bishobotse niba ari agakomantere atako ari kuri podium uzoba ari kureka gukorera, urumva yuko haba hariho akarusho gusumba kujya w'150,000, kuko nicyo kibazo kiguma kigaruka ku bantu benshi: kubera iki itike y'150,000, kubera iki 200,000, bitandukaniye hehe? Uwa 150 azoba yicaye ku matable ronde, wimanitse uri hejuru, umva ko hariho itandukaniro twagerageje gukuraho. Hama ku vyerekeye igitaramo ca Source du Nil, kwinjira ni 10,000, kandi nkaba ndamushimira rero ariko yavuze ati: "Ndabasavye, uko vyogenda kose, yego ni amafaranga, mugabo ushoboye gukora show, sinkora show imwe, nimuhereze n'abajya bana urwaruka, surtout ry'abagenzi banje benshi n'urwaruka, kandi urwaruka nta kazi baba bafise kugira bashikane 100,000, 250, 200, sicoroshe. Nimunkorere show y'10,000 kugira negere urwaruka rwanje." Vyerekana ko ari umuntu akunda akazi kiwe Rayvanny, mumukomere amashi. Hama nuko ibiteramo bitunganyije, ufise ikibazo murashobora kubaza, kandi murakoze cyane, ndabashimiye.
Amashyi menshi kuri DJ Fanny. Mwamaze kubyumva na Rayvanny, Wema and RG the DJ. Hama iyindi concert ni ku munsi w'Imana kuri Source du Nil. Rayvanny aza ari kumwe n'aba artiste b'Abarundi, aza ari kumwe na Mr Champagne, aza ari kumwe na Dab, aza ari kumwe n'aba artiste benshi kandi bakomeye hano. Kwinjira kuri Source du Nil n'10,000, nta mpamvu n'imwe yo gusiba. Tugiye kwakira ibibazo bitanu.
Kwa majina naitwa Landry Promoter, ni mtangazaji kutoka kwa kwetu Burundi. Tunakupongeza na tunakupa karibu sana kwa kwetu Chui
Asante.
kabisa.
Merci.
Thank you. Niko na maswali ambayo nimeandaa kukuuliza kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kukuuliza, maana watu wengi wanakuwa wanakuonaga na wengine wanakujua kutokana na kazi zako, na uko big star na umeshinda tuzo tofauti. Kila mtu nadhani watangazaji wako hapa wanajua ukali wa Rayvanny, wanajua kila kitu chake. Swali langu la kwanza, Rayvanny, wewe ni big brand, wewe ni big artist, ushafanya mengi zaidi, lakini tunataka kuona Rayvanny akipandisha wengine wasanii wadogo wadogo. Je, hapa kwetu Burundi kuna wasanii wako na talent. Big Fizzo amefika Tanzania na akapata kolabo na Mac Voice, msanii wa kutoka Next Level. Watu wengi walitegemea kuona Big Fizzo akifanya kolabo na Rayvanny, lakini hiyo kolabo haikuonekana. Je, Vanny Boy kuna project ameandaa na wasanii wa kwetu Burundi?
Mziki sio tu kwa sababu umemjua mtu au umeonana na mtu ndio mtafanya kazi. Kwanza lazima muipende kazi ambayo mnafanya. Katika watu ambao mimi nakubali sana ni Big Fizzo, of course, kwa sababu nilisikia wimbo wamefanya na Mac Voice, kwa sababu walikutana wao, hata mimi nilikuwa sijui. Nikaambiwa Big Fizzo alikuja, walifanya na ameondoka. Hata ukimuuliza Big Fizzo, mimi hatukuonana, sijui nilikuwa nimesafiri, sijui nilikuwa nini. Lakini ningetamani sana siku tukipata nafasi tufanye wimbo pamoja na Big Fizzo. Lakini zamani kuna chorus moja nilipewa ya msanii wa Burundi, ni Sat B.
Sat B Gacheri.
Sat B, yes. Yeah, mimi nikaambiwa maneno ni ya Kirundi. Nilikuwa sijui, niko studio. Nikaambiwa imba na Q-Boy.
Yeah.
Nikaimba. Baadaye nikashangaa natukanwa. Nikasema natukanwa kosa ni nini? Umeimba nyimbo ya watu. Lakini nikasema labda alikuwa hajaelewa. Ila napenda kufanya kazi na wasanii wa Burundi. Au sio bana? Natamani sana kufanya kazi na wasanii wa Burundi. Kikubwa tu ambacho mimi naangalia ni kazi niipende. Na nikiipenda naweza nikafanya, kwa sababu mimi nikipenda wimbo hamna mtu ananizuia. Kama nilivyopenda wimbo wa Mr. Champagne. Nilikuwa namuona analia, sijui Kajala, sijui vitu gani. Yeah. Sikujua kama anaimba. Umeona? Kwa siku nikaja kuona kuna mtangazaji mmoja alikuwa amepost hiyo clip. Ambia wale walituzaniaka ila wao. Nilipoona nikasema, oh, that melody is nice. Na napenda ile Kiswahili ameimba. It's so nice yani. Niko. So I love the song na upenda wimbo. Kwa hata Mr. Champagne hawezi kuniambia eti sijui hata atokee mtu anishawishi kufanya au nimependa mwenyewe, so nitaka kufanya nafanya. Lakini wasanii wengine wanafanya kazi nzuri sana, sound ya Burundi ni nzuri sana, hata lugha kuimba. Umutima wanje ni wewe utwara, mukobwa mwiza wewe andina. It's easy, unaimba na nitajifunza kuongea. Nitajifunza kuongea Kirundi. Ukitaka kusema nawapenda sana Burundi unasemaje?
Ndabakunda cyane.
Ndabakunda cyane. Rahisi sana. Hiyo nishaisikia sana. So kikubwa mimi naangalia kitu nikikipenda tunafanya. So niko tayari kufanya kazi na wasanii wa Burundi.
Ndio, kuna wasanii ambao mtakuwa mko pamoja kwenye show tarehe 5 na wasanii, na ni wasanii wakubwa kabisa hapa kwetu Burundi na wanafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Je, sijui kama mshapata nafasi ya kuvisit platforms zao na kusikiliza nyimbo zao, kwa sababu uendelee kushow na wasanii ambao umesikiliza na umetambua vipaji vyao.
Ya, nafikiri nitasikiliza. Nitasikiliza. Na wewe unitumie sasa.
Nitakuangushia kabisa.
Yeye angusha kabisa.
Ndio. Wasanii wakubwa kama nyie, mkija hapa kwetu Burundi, wenyewe wanasema kama wanapenda Burundi na ni second home, wengine wanasema kama wamezalikiwa hapa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini wakifika hapo, yani hatuwaoni tena.
Yeah.
Je, uchui gani Rayvanny atatuonesha kwa kuonesha upendo wa Burundi utasababisha tusimtie katika wale wasanii wenzake washawahi kuja hapa kwetu Burundi?
Yeah. Kwa ni baki hapa hapa au sijaelewa?
Hapana, sasa yaani wasanii wakiwa hapa wanatuambia kama hapa ni second home. Hapa ni nyumbani kabisa, hapa ni home. Na wanatukubalia vitu vingi. Na siwezi nikataja wasanii kwa sababu hii ni show ya Rayvanny. Kuna wasanii walituanzia hapa wakasema mmoja mmoja, msanii wa kwanza watasaini mambo ya management zao, watakuwa na msanii kutoka Burundi.
Ndio.
Lakini wakifika kule tulipata hata ma clip video mbaya mbaya za kusema Burundi, muziki wa Burundi vibaya. Kuna msanii aliongelea Burundi vibaya, iko kwenye press conference, lakini hataki kuyarudilia. Nataka kujua sasa kama Vanny Boy, msanii ambaye mimi napenda, nataka kujua sasa utatuonyesha unyama gani utasababisha mmoja asisahau Rayvanny kama alifika Burundi.
Ndio.
Komera amashyi Rami. Komera amashyi Rami.
Okay. Cha kwanza ambacho naweza nikasema ni kwamba mimi napenda kitu ambacho ni kizuri. Umeelewa? Na wasanii wa Burundi wanafanya vizuri, ni wasanii wazuri. Au sio bana? Tunaenda taratibu. Siwezi kuja hapa nikawadanganya nikatoa ahadi nitachukua wasanii 20 wa Burundi au 10 wa Burundi. No. Msanii mkali wa Burundi nitafanya naye kazi. Umeona? Lakini pia kitu kingine, mtu anakuambia Burundi ni second home. Burundi haiwezi kuwa second home. Burundi ni home. Toa hiyo second. Burundi ni home. Mimi naenda kwenye show nje, si Paris, si wapi. Nakutana na watu kibao ambao wanatokea Burundi. Hata nikienda kwenye show Marekani juzi tu, kuna watu wa Burundi wametoka New York. Wamekuja kwenye show yangu, Toronto. Kwa hiyo watu wa Burundi wote tunatokea East Africa, hapa ni nyumbani. Mimi siwezi kuita second home. Mimi natoa hiyo second, naita home. Umeona? Sasa kuonyesha kwamba nina nia, na wewe umesema wengi waliahidi sio wakaondoka. Nitafutie kiwanja hapa Burundi, niambie kinauzwa bei gani, afu mimi nanunua.
Yes, kubera hari abanditsi n'abamenyeshamakuru benshi bashaka kubaza, tugiye gusaba umuntu umwe umwe wese abaza ibibazo bitarenga bibiri.
RTNB, karibu sana.
Kirundi sielewi, sikudanganya. Alikuwa anaongea hapa nilikuwa sielewi anaongea kitu gani. Nasikia tu sababu ile space kwa kazi za Rayvanny, sasa kwa Rayvanny. Lakini nitajifunza ya. Naelewa vitu vichache.
Sawa. Karibu tena sana Burundi, na pengine tungependelea kuweza kujua ni mara yako ya ngapi kufika Burundi, na wakati walikupropose kuja Burundi, upande wako ulichukuliaje?
Ndio. Kwanza Burundi nilikuja zamani sana. Tulikuja kipindi niko Wasafi. Tulikuja mimi, Harmonize, Rich Mavoko nakumbuka. Kwa hiyo sikuja muda mrefu sana Burundi. Kwa hiyo nilikuja hapa wakati na wimbo wa kwetu na Salome ndio ilikuwa imetoka. Kwa hiyo sijawahi kuimba hizo. Ni yule yule anataka wasanii wa Burundi au ni mwingine? Atakuwa anawapigia simu. Sasa tulikuja muda, nyimbo zangu nyingi sana sijaimba. Kwa hiyo nilipopigiwa simu wananibook kwa show hapa Burundi, nikasema that's the right time, ni muda sahihi kabisa mimi kuja kuimba na mashabiki zangu. Karibia nyimbo zangu zote ambazo zimetoka, kwa sababu sijaja hapa kama miaka 5 6. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa ajili ya kuperform na tutaimba live music, tutaimba muziki mingine ya vibe. It's all about vibe, kufurahi, kuenjoy. Yes, kama nitakutana na wasanii wengine pia tutazungumza biashara pia, kama tunaweza tukachukua wasanii au tukaweza kufanya collab pia na wasanii wa Burundi. Kwa hiyo it's all about music, ni muziki tunafanya. Yeah. Amahoro.
Amahoro.
Nikajua mahindi.
Yes, swali zenye nilikuwa nataka kuuliza umeziuliza kama zote, lakini cha kwanza chenye nilikuwa nataka kujua ni mara yako ya pili kufika Burundi, ni kitu gani chenye umeongeza tena kupenda hapa Burundi kwetu?
Okay.
Alafu kingine acha niendelee huko chenye nilikuwa nataka niulize, tumeona wasanii wengi kutoka Tanzania, Wasafi ikiwa inaanza hata na mbele yao wasanii wengi walikuwa wanakuja wakina Diamond alifanya collab na Lolilo, Alikiba amefanya collab na Lolilo na wengine wasanii hapa Burundi. Je, wewe umesema kama nani Mr. Champagne tampatia collab remix na niko tu tuamini kama hiyo collab itakuwa. Unajua tunajua kama Mr. Champagne mtu mwenye kushapu. Sasa hivi mko mnaenda mnatumika. Tuelewe kama mtaenda mnatumika, hapana vile tutatumika next. Tuende huko. Asante sana.
Okay, asante. Uko management ya Mr. Champagne. Okay, swali la kwanza ulilouliza, ulisemaje nimesahau? Aha. Kitu ambacho nimekipenda zaidi Burundi, Burundi sio wanafiki. Burundi sio watu feki. Burundi sio watu wa kujisikia. Burundi wana mapenzi ya kweli. Jinsi wanapokupokea, jinsi ambavyo wanakufurahia, jinsi ambavyo inamtia nguvu msanii, kwa sababu hii yote ni East Africa. Kama unavyoona wa Nigeria wanavyosapotiana na wanafika mpaka huko wanafanya show tu wapi. Katika nchi ambayo ina push wasanii na ina love ni Burundi. Burundi hata aje mtu yoyote ambaye anafanya sanaa, wakija hapa Burundi wanapokelewa vizuri sana. Nimeona rafiki zangu wengi sana kutoka Tanzania, hata ambao wanaigiza, wakija hapa Burundi wanapokelewa vizuri sana. Kwa hiyo ni watu ambao wana support talent, ni watu ambao wana support vipaji. Zaidi tu ningewaambia kwamba ile nguvu ambayo mnatumia kusupport wasanii wanaotoka nje, lakini nguvu ile ile mtumie pia kusupport wasanii ambao wanatokea Burundi, kwa sababu mnapokuwa na wasanii wakubwa pia kutokea Burundi, ndipo ambapo muziki wetu unazidi kwenda mbali. Sasa wewe usiwaze tu kwamba huyu namjua ni wa hapa hapa, ukataka umsupport msanii wa nje. Kumbe ukisupport msanii wa hapa hapa, muziki unapozidi kukua, wewe una wadogo zako, wewe una watoto wako, wewe una ndugu zako, nao watakuja kufanya muziki. Kwa muziki wa Burundi ukiwa mkubwa, unasaidia na generation nyingine ambayo inafanyaje, inakuja. Kwa mimi ningesema nchi zingine za kutoka East Africa wajifunze mapenzi na support kama ilivyokuwa Burundi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo Burundi ni kitu cha tofauti sana ambacho mko nacho. Mna mapenzi makubwa sana, mna support sana kuanzia mapokezi, vile mnajitokeza kwenye show. Mimi kiukweli nimefurahi na Burundi nyinyi watu wa tofauti.
Kwa hiyo mjipigie makofi kwa hiyo. Yeah, swali la pili umeongea kuhusu Mr. Champagne. Mr. Champagne. Yes, nafikiri nitazungumza naye yeye. Sijajua kama ni meneja wake au nani, lakini yes, wimbo mzuri, tutaangalia kitu gani tutafanya. Kwa hiyo anything can happen.
Lazima siku lakini.
Atakuwa meneja huyo. Anaweza akakwambia nataka video tutoe asubuhi kesho. Tumeshoot saa ngapi? Lakini anything can happen. Yes.
Yes, nuko aha turaza gutora ibibazo bibiri, Isaac n'uyu, ce tuja hariya dutora ibibazo bitatu, Starboy, Kelly Towner na Biggie, hama ce duheza conférence de presse kugira ngo ibintu bikorwe mu bangutse.
Mabakut.
Asante sana, mimi naitwa Isaac Classic, mtangazaji wa Isaac TV of course. Swali langu ni swali mbili kama tulivyopewa TV yangu of course.
Ni TV yako? Ah, safi, hongera.
Asante.
Ni mkurugenzi na ni mwandishi pia.
Mkurugenzi na ni mwandishi na ni mtangazaji na humu humu mwenyewe na edit mwenyewe humu humu.
Na ni unauliza maswali wewe mwenyewe. Na vitu na upload wewe mwenyewe.
Okay, lakini kuna vijana wangu of course.
Safi.
Yes. Maswali yangu ni mawili. Swali langu la kwanza, Rayvanny, ulipofika Bujumbura ulifanya tunaita road show. Of course ulitembea. Ulipofika kuna sehemu ulifika Kinama, because I think ulisimama ukashuka ukaenda kupiga picha kwenye sehemu moja wa kitu chako. Swali langu ni ile picha like ulivyoona vile, uliambiwa labda na wanaokutembeza kwamba Rayvanny, kuna nafasi, kuna picha, kuna picha yako, kuna nini, inabidi ushuke ushow love, au umeona mwenyewe ukasema oh my god, ile lazima nifanye?
Nilikuwa kwenye gari nikaangalia nikaona picha. Picha nilivyoiona, mimi picha zangu zote nazijua. Kwa hiyo nilivyoiona nikajua nataka nichore mimi. Ingawa sura ilikuwa vile vile, lakini nikaona kwamba nataka kumchora chui. So nikasema oh, that's love. Ngoja nikapiga picha. Kwa kuniambia mtu yoyote.
Okay, vizuri.
Yes.
Hapo hapo umepost unasema mimi siko msanii wa Tanzania bali ni msanii wa dunia. Ukapost video of course unaonyesha mapokezi yako Burundi. Lakini swali linakuja ni kilichotokea Burundi ni mara ya kwanza, like inaweza kuwa ni mara ya kwanza unakiona katika nchi za Afrika ulizozitembelea au ishatokea katika sehemu zingine?
Ujumbe ulikuwa ni ule ule. Unasikia Isaac?
Yes.
Ujumbe nilioandika pale ningeweza kuweka hata picha tu ya kawaida. Sio kwa sababu eti niliona watu pale ndio nikaona mimi ni msanii wa dunia sijui. Mimi nishafanya vitu vingi sana. Umeelewa sijui. Nisha perform MTV, nishashinda BET Awards, nishafanya collab na wasanii wakubwa, nishapanda stage kubwa, nishafanya show sehemu nyingi sana, nishapanda kwenye majukwaa mengi sana, nishashinda tuzo nyingi sana, nishapata namba nyingi sana, nishafanya vitu vingi sana, lakini mimi sipendi kujikuza au kujikweza like mimi ni mkali kuliko wasanii wote. No, napenda sana mashabiki waniweke position wanayotaka wao, ila kuna media, kuna watu, kuna baadhi ya watu ambao wao ndo wanaamua kwamba wewe wakuchukuliaje. Yaani kwamba tukitaka kumwandika Rayvanny tumwandike hivi, tukitaka tumweke Rayvanny tumweke hivi. Sio mashabiki wao ambao sasa wanapofanya vile mimi waspendi. Yaani mimi ninapotakiwa kupewa heshima nipe, ambapo sistahili kupata heshima usinipe, ila usilete mambo ya kusema eti wewe unaniweka unavyotaka wewe. That's why nilisema kitu kimoja kwamba wewe unaweza kuweka wasanii wako eti big 3, sijui wa kwanza huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu, alafu mwenyewe ukiangalia wasanii wako unaowaweka na ukamwangalia Rayvanny, unaona kabisa Rayvanny ana kila sababu ya kuwa somewhere. Umeelewa sijui?